E bwana, Haji Manara sasa ameamua kuja kufunguka ukweli sasa kuhusu mchongo wa Zaylissa, japokuwa amekuja kufunguka kwa namna fulani hivi ambayo alikuja kufunguka kidogo sana. Katika siku ya jana bwana, wale Manara TV waliweza kufanya interview na bosi wao, yani mkurugenzi wa Manara TV ambaye ni Haji Sunday Manara. Walikuja kumuuliza maswali mengi sana, lakini at the end of the interview walikuja kumuuliza michongo kuhusu mwanadada Zaylissa. Manara alikuja kufunguka ya kwamba hawezi akaongea chochote kuhusu mwanadada huyo Zaylissa, yani ex wake, baada ya kuonesha kwamba anatamani mchongo kwa sababu umewika sana, umekuja kwa upepo, uondoke hivyo hivyo kwa upepo. Anataka kukaa kimya ili mchongo usiishi kwa muda mrefu zaidi. Anataka kuonesha kwamba bila ya yeye hauwezi mchongo kuenda mbali sana kama the way ambavyo watu wanatarajia. Alikuja kugusia kwamba akizungumzia mchongo basi utakwenda mbali zaidi, utazidi kutrend. Lakini moja katika vitu ambavyo alikuja kufunguka katika interview ambayo amefanya na moja katika mapresenters kutoka pale Manara TV, alikuja kusema kwamba moja katika wadada ambao kwa sasa na focus nao ni wadada ambao wanastaha, wanajistiri vizuri. Alikuja kumgusia mpaka mtangazaji pale ambaye alikuwa anafanya naye interview, akaonesha wigi lake kwamba hataki sasa wadada ambao wanavaa mawigi, yani kuonesha kwamba wadada ambao wapo katika mifumo ya Zaylissa hawapendi tena. Tunajua kabisa kwamba siku ambayo Manara mchongo wake ulikuja kulipuka ndo ilikuwa siku yake ya kuzaliwa, yani siku ambayo anazaliwa, siku ambayo anatimiza miaka 50 ndo siku ambayo mchongo ulikuja kulipuka. So tunajua kabisa kwamba Manara sasa hivi ni mtu mzima wa kufikia miaka 50, yani ile 50 fulani hivi ya mwanzo. Moja katika vitu ambavyo vinaonesha kabisa kwamba Manara sasa hivi sio mtoto tena, sio kijana tena, ni mtu mzima na anapaswa kujiheshimu. Sasa moja katika michongo ambayo alikuja kufunguka pale kuonesha kabisa kwamba age yake sasa hivi sio ya mchezo mchezo, alikuja kugusia issue kwamba kwa sasa hataki tena mwanamke. Hakuna mtu yoyote ambaye alikufa kwa sababu hajafanya ngono, hakuna mtu yoyote ambaye alikufa kwa sababu hajaoa ama hajafanya mapenzi kwa muda mrefu. Moja katika vitu ambavyo alikuja kuvisema pale Manara kupitia interview na Manara TV, alikuja kuulizwa Haji Manara ya kwamba kwa sasa je, unapiga mahesabu ama una mpango wote na kuoa? Alikuja kufunguka kwamba ikifika time unatakiwa kuoa basi ataoa kwa sababu hawezi kufanya uzinzi. By the way, moja katika vitu ambavyo nilikuwa navizungumzia katika stori zangu ambazo zimepita ni kwamba uzinzi sio ujanja hata siku moja. So ujanja, usijivunie kufanya uzinzi. So moja katika vitu ambavyo alikuja kuvifunguka pale Haji Manara kuonesha kwamba hapendelei sana kufanya dhambi ya uzinzi. Alikuja kusema kwamba akipata time ataweza kufikiria vizuri juu ya mwanamke mwingine ambaye anataka kuja kumuoa tena. Yani hataki tena zile michongo ya kufanya dhambi na vitu vingine kama hizo hapo, kama the way ambavyo wasanii wengi sana wanafanya. By the way, tunajua kabisa kwamba Manara ni mmoja katika watu ambao wana inspiration kubwa sana kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Kuna time ambayo Manara alikuwa anamsihi sana Diamond Platnumz aweze kuoa, na tunajua kabisa kwamba Diamond Platnumz yuko katika penzi zito sana na mwanadada Zuchu, akimsihi ya kwamba angependa aende Zanzibari, yani aende Unguja pale akachukua jiko ambalo ni Zuchu. Sasa kama Manara ameweza kukutana na changamoto katika ndoa yake kama hivi, the way ambavyo ameweza kuachana na Zaylissa mpaka michongo ikatrend kuchukua headlines katika mitandao ya kijamii. Sasa inakuwaje kwa mchizi wetu Diamond Platnumz? Je, Diamond Platnumz ana mpango gani juu ya mwanadada Zuchu? Moja katika vitu ambavyo watu wengi wanajiuliza sana baada ya kuona kwamba role model wa Diamond Platnumz katika michongo kama hii hapa ameweza kuachana, yani ndoa yake mwenyewe imekuwa ni tatizo kubwa sana. Sasa Diamond Platnumz katika siku ambayo Manara alikuja kuzinguana na Zaylissa, yani ile michongo ilikuja kuibuka kwa spidi kubwa sana. Siku hiyo Diamond Platnumz aliweza kununua zawadi nyingi sana kwa mwanadada Zuchu. Moja katika michongo ambayo ilikuwa ina trend lakini haikutrendi kwa asilimia kubwa sana kwa sababu ya mchongo wa Zaylissa pamoja na Haji Manara. So inaonekana kabisa kwamba kapo ya Haji Manara pamoja na Zaylissa haikuwa inafanya vizuri kama kapo ya Diamond Platnumz na Zuchu ambao hawa watu ni bado hawajaoana. Sasa mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment. Inawezekana Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wana trend ama penzi lao liko vizuri ni kwa sababu hawajaoana, then wakija kuona kuna michongo fulani ambayo inajitokeza ama ni gani. Lakini pia mimi nataka unipange hapo pia unielekeze kuhusu Haji Manara. Je, ni kitu gani ambacho unafikiria Haji Manara anaweza kafanya katika hiki kipindi ambacho yupo single? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time, G21 TZ Official Genius, na hii hapa ni JittuH Media.